Tunaweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kurejea tena katika mwendelezo wa masomo yetu na Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, niite mfalme wa miti Tanzania. Na leo nitazungumzia jinsi gani ya kuweza kujifungua kifungo au kufungua mwili wako ambao umefungwa na majini, uchawi au mizimu. Na tuungane pamoja katika mwendelezo wa somo hili. Ni mimi mtaalamu wako mtoto wa Kapilima, Kapilima Wizadi, King of Tree Tanzania, Dr. Kapilima. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini unaweza ukaungana nami Instagram Khalid Kapilima ukafollow, lakini unaweza ukanifollow Twitter kama Kapilima Wizadi, unaweza ukanifollow Instagram kama Dr. Kapilima, unaweza kunifollow Instagram kama Kapilima Wizadi. Lakini nitafute Facebook page yangu Mbui Chawagi bingwa wa miti. Pia unaweza ukafollow maarifa yangu, pia unaweza ukafollow Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima. Naam, ni kama nilipoweza kueleza hapo mwanzo ni jinsi gani unaweza ukajifungua kifungo uliofungwa mwili wako kwa kichawi, majini au mizimu. Basi ungana nami. Tambua kwamba wachawi, majini na mizimu huwa wanafunga miili yetu isiweze kufanikiwa ama kupata mimba kwa wale wanawake, ama kujifungua ukiwa mjamzito, au kukufunga uwe unapata maradhi, au kufunga nyota, au kufunga usipate mafanikio. Endapo kama umezunguka kwa waganga kuweza kutafuta tiba hiyo na ikashindikana na ukakata tamaa ya kusema uganga haupo duniani, basi usilalamike. Ingari tafuta vitu hivi na ujisaidie hata ukiwa hapo nyumbani kwako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyoiumba mbingu na dunia atakusaidia. Cha kwanza kabisa unatakiwa utafute yai la kuku lililototolewa au kuanguliwa. Utakwenda kulichukua kwa maimbilizo ukisema, wewe yai, mama yako alikutotoa na ulitoka kuku ukawa unatembea, na mimi ninakuchukua kwa ajili ya kujifungua. Utakwenda kuchukua mchanga wa njia panda, pia utasema wewe umegawanyika na mimi nakwenda kujifungua. Utakuja kwenda kutafuta dawa inayoitwa muoja, dawa inayoitwa muoja. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa muono au majani ya mtutukanga. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa itarigula. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa kasela. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa ufunguo. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa itinginya. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa msulula. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa mkanya. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa mripu. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa malaka. Utachanganya arititi, ndimu ya unga pamoja na magadi. Dawa hizi zote zikiwa zimekamilika, utachanganya mchanganyo wako na utakwenda kuweka katika maji. Utaweka shilingi 300 vigome au 200 200 tatu. Utaweka shanga nyeupe, utaoga kwa manuizi ya kujifungua, kujiondoa nuksi, mikosi na mabalaa. Baada ya hapo, zile hela utakwenda kutupa katika barabara inayotembea. Ukisema kwamba barabara umenyoka na watu wanapita, basi na mimi nifungukiwe mambo yangu. Siku ya pili pia utaoga hivyo hivyo. Siku ya tatu pia utaoga hivyo hivyo. Siku ya nne utakwenda kuchukua itinginya, mwosha fedha, kalilila na kasera. Utachanganya, utaoga, unasema sasa ninaikuza nyota yangu na kuifungua nyota yangu. Hakika ninakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa malaika na kile ambacho mimi nimejaliwa wewe kukupa, basi nenda kakifanye na urudishe majibu hapa. Kumbuka ninatoa elimu hii kwa moyo wangu mmoja, sio kwamba ninalipwa na sio kwamba natafuta wateja, ila ninakueleza wewe. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na Santi Tomasi, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utapata dawa za kila aina pale kwa msaada wa matibabu. Ukiwa upo nje ya nchi utatumiwa dawa, ukiwa upo mkoani utatumiwa dawa, lakini kama uko Dar es Salaam basi karibu Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, Dr. Matata au Dr. Mondelo, utakuwa umetupata. Lakini kwa mawasiliano WhatsApp, Imo, Telegram pamoja na Na kawaida, basi nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, pia kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, King of Tree Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Kwa matatizo mbalimbali, umekimbiwa na mume au mke, ndoa yako ina migogoro, unahitaji kumfunga mwanamke au mwanamume atulie ndani ya nyumba, lakini biashara zako haziendi, nyota yako imeharibika, unahitaji kuwa na mvuto wa biashara, unahitaji kuikuza nyota yako, unahitaji dawa ya kuweza kupata ujauzito, unahitaji dawa za nguvu za kiume, dawa za vidonda vya